Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Demonstration Association of Kenya washaandikia Ministry of Interior barua kuwaambia tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa final ya maandamano. Na unajua ukimiss maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka next year ndio ukue kwa maandamano ingine. Maandamano ingine imepangwa mwezi next year mwezi wa 6 tarehe 25. Alafu na hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7 next year. Sasa hii ndio maandamano ya mwisho. Hii ndio final demonstration. Na hii final demonstration lazima tuapie, lazima tufanye appearance, lazima tukuje tupige shughuli kama ni final. Imagine mpaka next year ndio tukue na maandamano mengine. Alafu unakataa kuja kwa maandamano, ati utauawa. Ule jamaa alipigwa risasi akiwa kwa gym, alikuwa anafanya maandamano. Albert Ojwang alikuwa kwa maandamano. Ule kijana alipigwa risasi akiuza mask, alikuwa kwa maandamano. Lazima mwache kutuuzia uoga bana. Tarehe hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7 lazima tujitokeze, tuoneshe umoja wetu na nguvu yetu. Hiyo ni point ama si point? Hiyo ni point. Demonstration Association of Kenya washaandika barua, na hiyo barua inafaa IG of Police aconfirm, aseme amepata barua na atatupea maximum security. Hatutaki magoons, hii mambo yenu ya kulipa magoons, hakuna magoons kwa hiyo maandamano. Hiyo maandamano itakuwa maandamano ya amani, maandamano ambayo haijaionekana. Hiyo ni point ama si point? Nimesema mwezi wa 7 tarehe 7 kila mtu ajitokeze
Ukiwa hauna akili timamu, hautojua umuhimu wanachokifanya Wakenya katika taifa lao, wala hautoona umuhimu wa hiki wanachokifanya Wakenya sasa kwenye taifa lao. Unaweza ukasema Wakenya ni wakorofi, unaweza ukaita majina yote unayoyajua wewe mabaya hawa Wakenya, lakini I'm telling the truth kwamba Wakenya wanapambania taifa lao. Wakenya ndio chachu ya ukombozi wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Wakenya ndio chachu ya ukombozi. Afrika tumesema kwamba Afrika, nchi nyingi za Afrika ziko huru, zinajitawala zenyewe, lakini still bado sisi tuko chini ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Viongozi wengi wa Afrika wamekuwa ni madalali wa kuuza rasilimali za wananchi kwa wakoloni. Japo tunasema tuko huru, tunajitawala, lakini bado viongozi wetu wamekuwa ni madalali. Sasa huu ujinga Kenya hawataki kuusikia. Kenya hawataki kuusikia huu ujinga. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, nchi inayoongoza kuwa na wasomi wengi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ni Kenya. Sasa hao wasomi leo wameamka sasa, wanaanza kupambana dhidi ya taifa lao. Tunakumbuka Kenya kilichokuwa kinawasumbua ni ukabila, lakini siku zote mimi wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Sasa hivi Wakenya wazungumzi kuhusu ukabila. Yaani umkuti mtu Mkenya eti anasema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluo, mimi sijui ni Mkamba. Hamna habari hizo. Sasa hivi Kenya wanazungumza kuhusu taifa lao. Kila Mkenya sasa hivi anajua hapana, ukabila hauna maana yoyote kama taifa letu linazidi kuteketea. Kama baadhi ya viongozi wa taifa letu wanatumia rasilimali za nchi yetu kujinufaisha wao na familia zao na sio kunufaisha taifa letu. Wakenya sasa wamesimama. Wakenya hawataki kurudi nyuma. Niliwaambia mimi, nilisema mimi, mtawaona Wakenya ni wakorofi, lakini huo moto uliowashwa Kenya, huo moto uliowashwa Kenya, nakwambia hivi, huo moto unaendelea kutapakaa kwenye nchi kadha wa kadha kwenye bara letu la Afrika, haswa Afrika Mashariki. Angalia, kuna nchi zimelala sasa hivi, zipo kimya, tunaona Wakenya tu, lakini I'm telling you the truth, wakati umefika, Afrika Mashariki inakwenda kuchachamaa. Siku zote nimekuwa nikiwaambia viongozi, jamani, msiongoze wa Afrika kama mlivyokuwa mnawaongoza zamani. Waafrika wa zamani na Waafrika wa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Viongozi mliopo nchi za Afrika Mashariki, jaribuni kuwasikiliza wananchi wenu. Hao ndio wamewapa dhamana ya nyinyi kukaa kwenye madaraka. Mmekalia hivyo viti, mnaendesha magari makubwa mazuri, mnaenjoy maisha na nini. Ni kwa sababu ya hao hao wananchi mnaowaona nyinyi marofa, mafala wasiojielewa.
Sasa hawa nao wamejielewa, wanaamka kwenda kupambania haki zao. Hivyo viti mtaviona vichungu. Sasa ndio Kenya yanayotokea. Hayo ndio yanayotokea Kenya. Katika hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kuna nchi kama zimelala hivi na kuna nchi kama zimekufa kabisa, yani wananchi wao kama wamekufa hivi, wanapelekwa pelekwa, lakini nakwambia hey. Hao unaoona wamelala na hao unaoona wamekufa, iko siku watafufuka. Mtasema ni bora ya Kenya. Sasa mimi nawaambia ukweli, yani mtasema ni bora ya Kenya kuliko hawa tulioona wamekufa, tulioona wamelala. Bora ya Kenya, hawa ni wamezidi, ni mara mbili ya Kenya. Watu watadai uhuru wao, watu watadai rasilimali zao, watu watapambania haki zao. Watu wamechoka. Big up sana kwa watu wa Kenya. Hongereni sana wa Kenya, msirudi nyuma. Mimi Dr. King Sulemani, japo ni Mtanzania, lakini ninawaunga mkono wa Kenya. I salute you guys. Mko vizuri mno, mko vizuri mno. Endeleeni kutupa masomo, endeleeni kutufundisha wa Kenya, na sisi iko siku tutajitambua tu.
Abana Kenya 7th July balina Sabasaba March, naye Mukama nsaba asaasire Abannakenya bagenda kukumba. Mukama nsaba abasaasire, tewafiirwawo abantu emirambo, kuba there is a possibility emirambo gigenda kuyiika wano. 7th July eno abantu bagenda kuyiika wano emirambo.
I think it is a high time tuambie wasee wa gava ukweli. Unajua unaona tuna joke. If you're in government, know this. When the right time comes, any property that you have acquired, any business that you have started out of corruption, jua tu, we will come for those businesses, we will come for those properties wherever they are. Hizi kina Weston, hizo mabuilding yenye ziko sijui Diani, anyone in government, zote za kina Kipchumba Murkomen, zote zenyu zote penye ziko. We know where those buildings are, we know where your businesses are, na tutazikujia. Haiwezi kuwa ati nyinyi ndio mnachukua our billions here when Kenyans are suffering, alafu mnafikiria tutawacha mwende hivyo. Let me tell you, this government will serve as an example for any other person that will want to be in government. They will never think of stealing again. Hii, wacha nikwambie, mali zenyu zote, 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 zote zitaenda chini. Mark my word. When the right time comes, you are all going either to flee this country ama be in jail. God bless Kenya.
Guys, when I tell you I hate this government, I hate, I hate, I hate, I hate, I really hate, like, nachukia kabisa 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 with my whole heart. Like, because, like, you remember the same people who told us ati Albert Ojwang has hit his fucking head on the fucking wall mpaka akakufa, ndio wanakuja kutu address about security issues. The people who are hiring goons are the ones coming to tell us ati sijui nini. What do you mean ati mwizi anaweza kuja aibe na ache ID yake hapo? Bro, mnatuonanga kama tako zenu, si ndio? Mnatuona kama haga zenu, wallahi. Like, release us. This government, release us from these shackles of this government. Aki Mungu, tuondolee, tuondolee, release us.
Wakenya wanatumotivate wa Malawi tuandamane. Tuandamane ili kukomboa taifa letu. Wanasema sisi hatujitambui. Kumbe Wakenya ni waizi. Kumbe wanaandamana ili wakaibe vitu vya watu. Wakenya, huo ndio ukombozi. Mmejikomboa kutoka kwenye umaskini kwa kupitia kuiba vitu vya mnavunja mafremu ya watu. Wakenya, Malawi hatuwezi andamana kwa sababu tunajua nini kitatokea. Unalijua jeshi la polisi la Malawi wewe? Unawajua FFU wa Malawi wewe? Unawajua lakini FFU wa Malawi.
Watu hawaitaki CCM, watu hawaitaki Chadema, watu hawataki ACT Wazalendo, watu hawataki Kafu, watu hawaitaki Chauma.
Sasa kwa nini watu wanasimamia kwenye hii kauli mbiu ya no reform no election? Kwa sababu hii kauli mbiu kwanza imeletwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sawa? Lakini hii kauli mbiu inaonekana kwamba kuwa na maslahi mapana kwa taifa zima, kuwa na faida kwa taifa zima. Ikiwa hii kauli mbiu imeanzishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ikajikita kwamba kuwa na faida kwa chama hicho tu, watu wasingeweza kuisupport. Sasa kwa nini watu wanakuja kuisupport? Sio kama watu wanapenda Chadema sana, au sio kama watu wanampenda Lissu, sio kama watu wanampenda Heche, hapana, isipokuwa hawa ni waasisi wa hii kauli mbiu ya no reform no election, ambayo inaonekana kwamba itakuwa na maslahi mapana kwa wananchi, kwamba kuwapa wananchi ile nguvu ya kuweza kumchagua kiongozi watakaomtaka, sawa, na kuwapa wananchi ile power ya kuweza kumtengua kiongozi ambao watakaomtaka kwa huo wakati ambao utafika, endapo kama kiongozi wao ataonekana kwamba hajawatendea ipasavyo katika awamu ambao walimkabidhi madaraka. Ndio maana watu wengi wanakuja wanaisupport kauli mbiu no reform no election, lakini sio kama watu eti labda wanaipenda Chadema, watu wanampenda Lissu, watu wanampenda Heche, hapana, isipokuwa ina faida kubwa kwa maslahi ya taifa.
Tarehe 7
7th
mwezi wa 7
of July.
Oh! Oh! Tarehe 7
7th
mwezi wa 7
of July.
Monday, Monday.
On a Monday.
Monday, Monday.
On a Monday.
Monday, Monday.
On Monday.
Monday, Monday.
On Monday.
Displace to replace.
Toa mtu na uchukue hiyo nafasi.
Ukiona mtu ako na bendera ambao hujui ni nchi gani, chukua umwambie na mimi pia nitakuja na hii.
If it is somebody with a flag that you don't know which country it belongs to, take it and tell that person, I too will come with this one.
Nyosha mikono yako juu.
Stretch your two hands up.
Honestly, mi sina nguvu ya Sabasaba, to be honest. Lakini this gava ukiwatch news gives you energy for that Sabasaba, because imagine the huyu mkubwa wa CID, sijui DCI, sijui venye anaitangwa, Mohamed Vote, ametuambia that guy, young guy Ndiangui, ati pia wao wanamtafuta because ya zile post zake kuhusu State House venye tukienda maandamano. So you tend to wonder he was arrested by the police, alafu you come and tell us that you are looking for him. Yani kutupandisha tu moli. Why please? Eh? Mbona mko hivyo honestly? Eh? Mnataka kuniambia mmeua huyo kijana for real? And how young and promising he looks for real. Ai, kaa huyo mmeua tunaenda Sabasaba walai.
Hizi habari za Tanzania na Kenya bwana, sisi wengine zinatufikia kibahati mbaya, kwa sababu hatuna haja nazo. Wanaopigwa Tanzania wanapigwa na wanadhani Samia Suluhu ako pamoja na wao, na wajinga wanaolala wanaendelea kulala wakifikiria atawaokoa wao Samia Suluhu, lakini kibahati mbaya mshavaliwa kama nguo. Watanzania wanapigwa kimya kimya, hawana mastori. Nyinyi wa Kenya mnaenda eti mnaenda mnaokoa Watanzania na wao hawataki kuokolewa. Sawa? Achana na wao, wapambane na hali yao. Wao nafikiri kununua mchuzi pale sokoni ya nani pale nani pale Kinondoni, wananunua mboga mboga pale, wanapiga nyumbani, wanafikiri wako sawa. Wacha wapigwe tu na ule nyanya. Alafu wasichokijua ule nyanya ni muuaji, tena balaa, ni dikteta wa hali ya juu. Watulize sisi tunaomtambua sana sisi, wajue kwamba yule nyanya si mzuri, ni nyanya kweli ule, mchawi kweli ule. Serikali ya Tanzania haina haja muue wananchi kwa sababu ya mtu mmoja amevaa sare ya kondoo ndani yake chui, haina maana. Sawa bwana, tuzingatie utaifa, kila mwananchi ajisikie ako huru. Ile kusema mara mumekuja mkaingiliwa na Wakenya, hakuna Mkenya amewaingilia. Wamekuja kusevu ndugu zao ambao wako Tanzania kwa sababu wanaona mateso wanayoyapitia kupitia utawala wa Samia Suluhu. Achaneni upumbavu bwana.
Na kwa wale wenye wakuridhika ndo ingine, ndo ingine wenye wakuridhika ndo ingine. Ndo ingine. Unajua hukuridhika ndo ingine.
Haiwezekani sisi wote tunaona kwamba taifa linapotea afu tukae kimya. Haiwezekani tuone watu wanaangamia afu tukae kimya. Haiwezekani tuone sisi tunafanywa kama vipofu. Yani sasa walichokifanya serikali kwamba wamekula na kipofu wamemshika mkono. Hatukubali hata mara moja huu ushenzi unaoendelea. Haiwezekani watu wanauawa. Haiwezekani watu wanatekwa, alafu serikali imekaa kimya. Sikilizeni, Watanzania sisi ni wasikivu mno. Tumevumilia vya kutosha, sasa tumeamka. Nami nasema kwa sauti kuu, amkeni Watanzania wenzangu, tumechoka kupigwa, tumechoka kuibiwa, tumechoka kutekwa, tumechoka, tumechoka kabisa. Haiwezekani kila siku shida ni kwetu tu. Haiwezekani kila siku sisi sio kulia maji leo. Eti leo hii nchi tangia ipata uhuru tunahangaika shida ya maji kweli? Nchi imepata uhuru tunahangaika eti shida ya barabara kweli? Nchi ipata uhuru eti tunahangaika madarasa hayana madawati, wanafunzi wanakaa chini, ni kweli? Hii si sawa. Nasema amkeni Watanzania. Nami nawaonya nyinyi serikalini ambao mnajiona kama hapo mmefika, hapo sio mahala penu. Uongozi ni kitu cha muda mfupi tu. Uongozi ni kitu cha muda mfupi, uongozi ni zamana. Nawaambieni, jitahidini mfanye mema ili mnapotoka mkumbuke kwa mema, lakini haivyo ni tabu mnajitakia. Nasema kutoka rohoni na Mungu ananiona, nadhani mnanisikia vizuri. Nasema kutoka rohoni, Watanzania hatukubali tena kuonewa. Watanzania hatukubali tena kutekwa. Watanzania hatukubali tena mafisadi kuwepo kwenye nchi hii. Watanzania hatukubali tena madawa kukosekana hospitali. Fedha tunazo nchini tajiri. Haiwezekani mtu miaka mitatu tu umekopa madeni ya kutosha. Nchi inadawa madeni kama nini? Zaidi ya trilioni 30 mtu unakopa naye miaka mitatu. Alafu hamna unachokifanya. Watu wanajilimbikizia mali, watu wanakula wenyewe, haiwezekani. Na waambieni mmeshakula na kipofu, sasa haiwezekani mkamshika mkono. Tuangalie nchi yetu inaelekea wapi? Je, hii ni Tanzania ambayo aliacha Mwalimu Nyerere? Je, CCM wanatupeleka wapi? Na anazungumza kutoka rohoni. Majizi mengi yako CCM. Ukikuta mtu anaikumbatia CCM, ukikuta mtu anapinga kauli alizozungumza Askofu Gwajima, hujue huyo ni jizi pia. Majizi mengi yamejificha humo. Mfano wa kuigwa. Tungetamani tuwe na viongozi kama Gwajima, tuwe na viongozi kama Nape Nnauye, tuwe na viongozi kama Humphrey Polepole, lakini hao wote hao wakina Humphrey Polepole wamehamishwa mpaka nchi, wamepeleka kuwa mabalozi kwa sababu kusema kweli. Hatukubali. Tutasema ukweli na ukweli tutasimama daima. Tunataka haki itendeke. Haiwezekani watu wanafungwa kwa kubandikiziwa kesi. Mtu anapewa kesi ya uhaini. Mnajua maana uhaini nyie? Lakini kwa sababu mmeshika madaraka mnampa mtu kesi tu. Hatukubali. Tanzania lazima ikombolewe. Ni wakati wa mabadiliko. Tumekubali kubadilika na tunayataka mabadiliko.
Sasa hivi serikali, nyinyi mnataka wananchi tuwaelewaje? Kama tunakwenda kwenye uchaguzi, chama kimoja mnakiwekea vipingamizi vikubwa kiasi hicho, mara mtangaze kukifutia usajili, mara mtangaze kukisimamisha kisifanye shughuli za siasa, mara viongozi wao wakubwa wakamatwe, mara mtangaze kuzuia kukipa ruzuku ya chama kama serikali, na tunaelekea kwenye uchaguzi. Mnataka tuelewaje sisi wananchi kwamba hichi chama ndo chama pekee ambacho kina viongozi wa hovyo na ndo kinasababisha kutaka kuleta machafuko kwenye nchi? Na kwa nini ni Chadema tu? Kuna vyama vingi, ACT Wazalendo wapo, hatujawahi kuona hata siku moja kiongozi wao ama mtu yoyote amekamatwa kwa jambo lolote. Serikali nyinyi ndo mnasimamia hivi vyama vyote. Kwa nini ni Chadema tu?
Au kwa sababu kimeonyesha upinzani wa kweli, sasa mnataka kukisambaratisha? Kwa nini ni Chadema? Why Chadema? Why always Chadema? We want to know.
Rais Samia, narudia tena, this year unakwenda kuded, unakwenda kufa this year. Ukitaka ubaki salama, uachie hiyo kiti ya urais, uachie hiyo kiti ya urais ama utuletee katiba mpya. No reforms, no election, elewa hilo. Na uko na liga kiti ya marehemu, ya kiti ya kwako. This year unakwenda kufa. Rais Samia, jiuzulu, achia kiti haraka kabla hatujaanza mapinduzi. Umenisikia Rais Samia?
Hata ile harufu ya tear gas ijeisha town, mshaleta maandamano ya Sabasaba. Kwani mko na plani gani? Geoffrey Mosiria hajasafisha town. Town Mosiria hajafagia. Gatuzi la Nairobi. Hata zile farasi na punda zilitolewa Uhuru Park hazijarudishwa. Mnasema ati huu sijui Sabasaba. Yaani hata zile nyumba zilichomeka, hiyo moshi jezimwa, hiyo moshi bado inatoka. Mmeshaleta maandamano ya Sabasaba. Kwani mnataka aje Wakenya? Mnataka kutuua na uzuri? Majenzi mnataka kutuua na uzuri? Mimi nitaka kusema hivi, hii maandamano ya Sabasaba lazima kila mtu atokee na
Ona, sisi kama vijana wa Kitanzania tumevutiwa sana na kauli mbiu ya no reform no election. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayawezi kuwepo mabadiliko ya kisiasa na kijamii kama hakutokuwepo na mabadiliko ya kikatiba. Kwa hiyo sisi kama vijana tunajua umuhimu wa katiba kubadilishwa na kupata katiba mpya, hivyo tuweze kuishi katika misingi ya haki na usawa. So kusema no reform no election, msichukulie kama chuki ama kuchukulia kwamba tumekengeuka, sisi sio wazalendo, tunalichukia taifa letu, tunamchukia rais wetu. Hapana, hata rais mwenyewe atakuwa katika mazingira mazuri endapo atashinda uchaguzi wake kwa haki. Umeona, kwa haki. Lakini pia sisi kama vijana tunaangalia mbele, tunaangalia maisha yetu ya sasa na vizazi vyetu vijavyo. Kuwepo na uhuru wa kutoa maoni, kuwepo na usawa ama na mabadiliko katika madaraka. Ina maana vijana nao wapate nafasi kubwa na kipaumbele kikubwa katika masuala ya madaraka, tofauti na sasa. Tofauti na sasa. Pia yani mabadiliko yatakuwepo ni mengi, hata katika tume ya uchaguzi itakuwa ni huru katika kufanya maamuzi na katika kutoa maoni yake. So katiba katiba mpya ya nchi hailengi tu masuala ya uchaguzi, inalenga maisha mazima kabisa kwa Mtanzania, inalenga kila kitu kwa Mtanzania, kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Kwa hiyo tunasimama na no reform no election kwa sababu tunajua faida zake. Msituchukulie vibaya jamani, sisi sio watu wabaya. Kama mimi nampenda rais wangu, nampenda sana, nampenda. Yaliyo mapungufu ni ya kwake na siyapendi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mapungufu, lakini yeye kama yeye nampenda jamani. No reform no election.
Actually, ndugu zetu wa Kenya, nyi wala msihangaike na sisi. Nyie mnatuona wanasema wao mara Watanzania ni vipofu. Sisi ndo tunapenda kuwa hivi. Yaani nyie msihangaike na sisi. Sisi ndo tushazoea nchi yetu imekaa hivi hivi, tunapenda hivi hivi, yani hivi hivi tunapenda ikae hivi hivi. Nyie si mnaona sisi tunafuatilia mipira, sisi tunafuatilia kina Zuchu, sisi tunapiga umbea. Sisi ndio mambo yetu, wala msihangaike na sisi. Nyie endeleeni kuhangaika na mambo ya kisiasa. Ila sisi habari za kisiasa hapana kwa kweli. Sisi ndo tunapenda hivi hivi nchi ikae hivi hivi. Na tunapenda mama awepo pale pale tu kama rais. Wala sisi hatuna shida kabisa. Si tuanze kugombania habari za haki. Sasa haki itatupeleka wapi? Haki itatulisha. Haki sasa mnagombania siku zote wa Kenya haki. Hasa haki itatulisha. Yani bwana sisi ndo tunapenda nchi yetu ikae hivi hivi. Yaani tusikie habari za nani za umbea umbea, ndo vitu vyetu umbea, mipira mipira. Hatutaki kujichosha yani. Yaani mimi nijichoshe na habari sijui za wanajeshi na serikali za nini sasa? Mimi haki za nini sasa? Acha tu sisi tupate ubuyu basi. Diamond amemwacha Zuchu, Zuchu king'ang'a.
Nimesikia waziri mmoja anasema kwamba watu vijana wanatamka no reform no election, kwamba watafungwa, watafunguliwa mashtaka, watafungwa. Na mimi namwambia waziri kwamba no reform no election Sio kosa. Kama unaona ni kosa, basi ni kwako. Hatutaogopa vitisho vyenu na wala hatutarudi nyuma kutokusema no reform no election, na wala hatuogopi lock up wala jela. Labda wewe waziri ndio unaweza kuwa unaogopa jela au lock up, maana inawezekana huku hujawahi kuingia. Sisi wengine huku imekuwa ni mazoea, kuwekwa lock up imekuwa kama ni mazoea, au kwenda jela imekuwa kama ni shule tunaenda. Lakini nikwambie kitu kimoja waziri, hamwezi kututisha tusiongee wala tusikosoe. Tutakosoa sana na tutaongea sana. Nchi hii bila mabadiliko sio nchi tena. Maana nyie watawala mmefanya kwamba nchi sasa ni ya kwenu nyie tu na watoto wenu. Wengine sisi walalahoi hatuna haki kwenye hii nchi. Never. Mnapokosea tutasema, na mnapofanya vizuri tutasema. Sio mnapokosea tukisema mnatutisha. Tisheni watoto wenu bwana, tisheni watoto wenu, lakini mkawa mkitambua hivi, taifa ni la kwetu sote. Nyie mkiwepo viongozi na sisi tukiwepo sisi wananchi ambao ni walalahoi. Kwa hiyo msikae kuwa mnatutisha tisha. Nyie kama ni vyesi fungueni. Fungueni, lakini mtambue kwamba no reform no election ni kauli ya wanyonge, ni kauli ya wananchi ambao wanajua madhira wanayoyapitia katika taifa hili.
Achana na baiskeli, achana na pikipiki. Sasa hivi wanaletewa TV. Ni mwendo wa kuhongwa tu tukatiki, kuhongwa tu tukatiki. Oya, hamna neti, tushakwambia. Vya kwenu tunachukua tunakula na bado tunasimamia no reform no election.
Hapo sasa ndo pataanza tena mambo mengine.
Hebu toa wazo tena, tufanyeje kutimiza no reform no election?
Sisi vijana wote Tanzania, vile vikadi vya kupiga kura vya wazazi wetu, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni bibi yako, babu yako, shangazi, mtu yoyote ambaye utapata access yake, tunazibeba tunarudishia tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Christmas.
Unabeba. Yaani kuhakikisha hamna anayepiga kura.
Hakuna anayepiga kura. Basi.
Chochote hata kama cha jirani ukikikuta.
Hata cha jirani, mtu yoyote Beba.
Kitambulisho kibebe. Wewe.
Kihifadhi sehemu nzuri, watumie kama kitambulisho kuanzia mwezi wa 12.
Alafu zikipigwa kura tuambie.
Na zikipigwa kura utatuambia nani aliyepiga.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.